Wapo wachezaji wengi sana nchini Tanzania wana vipaji vya kucheza mpira wa miguu, lakini ukiambiwa uwataje wachezaji hao, usipomtaja Ajibu Migomba utaonekana wa ajabu sana. Lakini mimi kwa upande wangu napenda sana kumtumia kumwita jina la fundi wa mpira. Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya Ibrahim Ajibu Migomba. Migomba alizaliwa Septemba 12 mwaka 1996 mkoani Singida, Tanzania. Migomba ni mchezaji wa mpira wa miguu na anacheza kama kiungo mshambuliaji. Pia anacheza katika klabu ya Coastal Union ya huko Tanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Kutokana na vyombo vya habari mbalimbali wakimtaja Migomba kuwa ni kati ya wachezaji wachache sana kuwahi kutokea nchini Tanzania akifunga na akitoa asisti zaidi ya 10 katika miaka 4 mfululizo. Uwanjani Ajibu anatumia sana mguu wa kulia, japokuwa anaweza kucheza kama winga wa kushoto. Kiasili Migomba ni kiungo mshambuliaji. Ajibu alifanikiwa kujiunga na akademi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mnamo mwaka 2009 akiwa na umri mdogo sana, miaka 13, na akicheza under 20 kabla ya kupandishwa katika timu ya watu wakubwa mwaka 2013 na akiwa na umri wa miaka 17 tu. Mtazamaji wa BLTV, Ajibu baada ya kupandishwa kutoka timu ya watoto kuja timu ya watu wazima, alicheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kudumu ndani ya miaka 4 tu na kuondoka kwenda huko katika timu ya watani wake wa jadi, yani Young Africans hadi mwaka 2019. Migomba baada ya kumaliza mkataba wake akarudi tena katika klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kusaini kandarasi ya miaka 2 na alilipwa zaidi ya milioni 100 za Kitanzania pamoja na kugewa gari la kifahari sana. Baadaye alijiunga na klabu ya Azam FC na alicheza kwa msimu mmoja tu pekee kabla ya kuhamia katika klabu ya Singida Big Stars. Ajibu anajulikana kama mchezaji mwenye mali nyingi sana wa kifedha wanaochezea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania. Pia ni mchezaji namba 1 kwa mvuto wa kibiashara nchini Tanzania, kwani ni mchezaji anaongoza kwa matangazo ya kampuni mbalimbali kama vile Serengeti, Browser na kingamuzi cha Star Times na nyinginezo. Pia yuko chini ya kampuni ya wakala inayoitwa KC Market Agent iliyopo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hata hivyo, kuna msimu alipelekwa kwa mkopo Mwadui kwa ajili ya kukuza kipaji chake iliyopo mkoani Shinyanga. Hata hivyo, Ajibu ni muumini wa dini ya Kiislamu na ana mke na watoto wawili, mmoja wa kike lakini pia mwingine wa kiume. Lakini pia Ibrahim Ajibu Migomba ni mtaalamu sana, lakini pia ana taaluma ya kuogelea. Kwa sasa Ajibu ni mchezaji wa Coastal Union kutokea huko Tanga mpaka pale mkataba wake utakapotamatika. Na hiyo ndi historia fupi sana kuhusiana na fundi Ibrahim Ajibu Migomba. Mwamba, chukua maua yako. Mtazamaji wa BLTV, kufikia hapo sina la ziada. Labda tu ni kuache na swali lifuatalo. Je, Ibrahim Ajibu Migomba ni sahihi kuchezea katika klabu ya Coastal Union au ni wakati wake kwa sasa hivi kurudi tena katika klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razaki Mkuruma.